Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Twende pamoja, pamoja, twende pamoja, pamoja na Rais Samia.
Popote pale ulipo mtazamaji, hujambo na karibu. Hii ni Twende Pamoja. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo tunakwenda kuiangalia ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoifanya pale jijini Mwanza mara baada ya kuhudhuria tamasha la utamaduni ambalo limewakutanisha machifu nchi nzima ambao wote walikuwa na lengo moja tu la kutangaza utamaduni wetu. Mtazamaji, tunaposema utamaduni, hii ndiyo silaha ya Mtanzania katika kujitambulisha popote pale aendapo duniani. Unapomtaja Mtanzania utamjua katika lugha, utamjua katika mavazi, lakini pia katika mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na utamaduni wetu. Sasa leo tumepata bahati ya kufika hapa Magomeni, Dar es Salaam, katika soko jipya kabisa ambalo unaliona. Kabla sijafika huko, nikwambie tu soko hili limejengwa mwaka 2019. Ujenzi wake ulianza mwaka 2019 na kukamilika mwaka huu 2021 pale mwanzoni. Soko hili limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 8.9 fedha za Watanzania. Hii ni kazi nzuri ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hilo ni soko. Turejee ndani ya soko. Nimekwenda kuzungumza sasa na wafanyabiashara ambao hawa, mtazamaji, ni Watanzania. Wanasemaje kuhusiana na utamaduni wetu? Wanasemaje kuhusiana na mila na desturi? Lakini kubwa zaidi, hawakusita kumpongeza Mheshimiwa Rais namna ambavyo amehamasisha Watanzania kupenda vya kwetu, kuenzi utamaduni wetu. Naitwa Beni Mwanantala, karibu mtazamaji.
Pamoja, twende pamoja, pamoja na Rais Samia.
Kwa sisi Watanzania kwanza tunajivunia kwamba rais wetu anatukumbuka. Yaani kama Watanzania na sisi tupo, na sisi tunamkubali, na sisi tunataka utamaduni ili uzidi kuendelea hata nchi za nje. Unajua kuna mataifa mengi yanakuwa yanajisahau kuhusu utamaduni wa nchi zao, na sisi nchi yetu ni ya utamaduni zaidi. Kwanza sisi wenyewe Watanzania tunajiamini, tupo Watanzania kama sisi.
Tuombe dua na sala, Mungu azidi kumbariki mama.
Sote ni Watanzania na kila mtu ana mila za kwao na utamaduni wa kwao. Kwa hiyo yani tusikae tukajisahau, tukasahau mila za kwetu na utamaduni wa kwetu, ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu hamna mtu mwenye kabila akakosa mila kwao akakosa na utamaduni.
Mama Samia, Rais wa Tanzania.
Mimi kwa kweli kanifurahisha. Tena nimefurahi sana kwa sababu kwanza ni kaupambele utamaduni wa Kitanzania. Umeona eh? Na pia vile nimefurahi mpaka kapadi uchifu, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Mimi kama kanifurahisha kwa kweli. Na raha jamani, kila mtu mwenye kabila lake asahau yani kupika cha kwao, asahau kuongea kilugha cha kwao. Kama mimi hapa ni Mzaramo, ni Mzaramo halisi ya soko, babangu na mamangu kwetu Marumbo.
Jasiri kama mama kuna.
Ehe, hebu tuambie, utatuimbia Kizaramo ama utatuongelea Kizaramo leo?
Nitaongea Kizaramo.
Ehe, hebu tuongelee tusikie.
We yangu tulimwani, siku tuisemo kuteleka vya kwetu, siku tuisemo kuongea kilugha cha ukae.
Yaani maana yake?
Kwani maana yake yani tusijisahau kupika vyakula vya kwetu vya utamaduni wa Kizaramo, tusisahau kuongea na lugha ya kwetu. Sisi tunamefika mjini hapa unajifanya wewe ya mjini tu, yaani kuongea kilugha unaona labda aibu au unaona nini na kuwa haipendezi.
Mioyo imejaa matumaini na sauti tunapaza, rais wetu tunakuamini.
Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuturudisha nyuma tulikotoka. Sisi asili yetu ya Afrika ni utamaduni. Baba wa Taifa alisema kwamba nchi sio na utamaduni ni nchi mfu. Kwa hiyo sasa sisi tunafufuka, maana yake tulikuwa wafu, sasa tunafufuka. Watanzania tumuunge mkono mama.
Mama Samia, Rais wa Tanzania.
Anaturudisha katika kujitambua, kwa sababu utamaduni ni kitambulisho cha kumtambulisha kwamba huyu ni mtu wa kabila gani, anatoka nchi gani, ni utamaduni kinamtambulisha.
Mama Samia, Rais wa Watanzania.
Hatua hii ni nzuri sana.
Tumefurahi sana kwa wananchi wa Tanzania sisi kwa kuwa rais mwanamke na kuamrisha watu, kuamrisha watu wakae vizuri, watu kwa vizuri. Na lazima upende utamaduni uwe nyumbani kwa nyumbani. Ota weta mbelege, ota wemba wota mdibelege. Unapandisha mlima hiyo. Weta wemba weta mbelege.
Mtazamaji, hebu tupate nafasi ya kujikumbusha sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza na machifu pamoja na wakazi wa jiji la Mwanza na Watanzania kwa ujumla kupitia tamasha hilo la utamaduni. Na hii ni sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Bana baba hole mlimhola. Waheshimiwa machifu na waheshimiwa watemi wa nchi hii ya Tanzania, nawashukuru sana kwa tendo hili la leo la kunivisha dhima na wadhifa huu. Nami nimekuwa chifu wa machifu. Ahadi yangu kwenu, mmenipa dhima ya kulibeba taifa hili. Mmenipa dhima ya kulilinda taifa hili. Mmenipa dhima ya kuliongoza taifa hili. Nilipewa dhima hiyo kwa misingi ya kikatiba na nikaipokea, na leo ninapewa kwa misingi ya kimila na desturi zetu, nami naipokea. Ombi langu kwenu waheshimiwa watemi na machifu, tushirikiane katika kutunza amani, usalama na utulivu katika nchi yetu. Tushirikiane kuendeleza jitihada za kurithisha mila na desturi zetu zitumike kuleta maendeleo ya nchi na ustawi wa wananchi wote kwa ujumla.
Hakuna, hakuna shujaa kama mama, hakuna, hakuna, hakuna jasiri kama mama, hakuna.
Tukaoneshe upendo pamoja.
Lyoba welelo.
Mwenyezi Mungu
Mdemi
mwenye baraka,
Mngasa
mwenye uweza, mwenye mamlaka yote,
Kube tulikushimilija nonono.
Tunakusifu mno sana.
Otutongela chiza.
Umetuongoza vyema
Ukumfuhuma yuyu nango wichambango chako wamanda
kumsimika mama yetu, na wewe umeshusha baraka zako, umembariki.
Tulilomba untongele siku jose.
Tunaomba umtangulie siku zote,
Abatumamira Abatanzania,
awafanyie kazi wa Tanzania,
ashishe iyo ontulila
wafikie kwenye matumaini walionayo ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea.
Mwabeja.
Asanteni sana.
Na sauti tunapaza.
Naam mtazamaji, hapana shaka utamaduni ni silaha kubwa sana katika utambulisho wa taifa letu. Hakika twende pamoja kwa matokeo ya haraka na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee. Mimi naitwa Beni Mwanantala, asante.
Mama Samia, Rais wa Tanzania. Mama Samia.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.